Kabisa, karibu tujumuike kwenye sehemu yetu ya jarida. Leo hii tutakuwa tunazungumzia swala zima la elimu ya vyuo vya ufundi, vyuo anuwai, ukipenda vyuo vya TVETs. Kuna nini pale? Je, wanaboresha vipi elimu katika ngazi hii ili kuhakikisha kwamba sekta ya ajira basi inapata zile kozi ambazo zimekomaa, ama wanafunzi ama wafanyakazi ambao wamekomaa katika nyanja mbalimbali za utendakazi. Bila shaka ndio mada nitakuwa nakueleza wageni wangu ni kina nani, lakini kabla ya hapo nataka nikupeleke katika kaunti ya Nyeri ambapo mwanahabari mwenzangu Clement Masombo anafuatilia taarifa ambayo inafungamana na kundi la vijana wanaoshughulikia maswala ya uhifadhi wa mazingira kwa kupanda miti aina ya bambuu. Moja kwa moja tuungane naye Clement Masombo, tueleze ni kipi kingine tunapaswa kufahamu kuhusiana na umuhimu wa kutunza mazingira.
Naam, shukran sana Wakesho. Ni kweli kwamba nipo katika eneo la Tetu, kaunti hii ya Nyeri, na nitakuwa nikizungumza na baadhi ya vijana kutoka kundi moja la ambalo liko Nairobi, huwa linafanyia shughuli zake kule jijini Nairobi, maeneo ya Mathare, na wanajihusisha na mambo tu ya kilimo cha mjini na vile vile uhifadhi wa mazingira, hasa kwa upanzi wa miti aina ya bambuu ambayo wenyewe wanasema kwamba inachangia pakubwa sana katika kuzuia mambo kama mafuriko. Moja kwa moja tuanze na huyu mngwana hapo, tueleze jina lako nani, na nyinyi kama kikundi ni mambo gani ambayo huwa mnafanya yanayoambatana na uhifadhi na utunzaji wa mazingira?
Kwa majina anaitwa Humphrey Mkuti, founder wa Ghetto Farmers. Ile shughuli ambayo tunafanya ni ukulima na uhifadhi wa mazingira, na niko na wenzangu hapa pia, nimekuja nao hapa Tanulop, ambapo tumekuja kunolewa zaidi, ambao tunashirikiana nao kwa kuendelesha ukulima na uhifadhi wa mazingira pamoja na Wangari wa Maathai Foundation, ambapo Wanjira ndiye amefanikisha sisi kuja hapa Tetu siku ya leo. Na shughuli kubwa ni kuhamasisha vijana kwamba kuwa na ile mapenzi ya kulinda mazingira na kufanya kilimo bora ambao haiwezi kudhuru mazingira ni bora sana, kwa sababu inaweza kutuletea mapato siku za usoni. Lakini sisi kama Ghetto Farmers tulikuja kugundua kuna nyazi muhimu sana ambapo ikipandwa kando kando ya mto ambao kwa jina tuwaita bamboo, ni mzuri sana kwa kuweza kuzuia mnyonyoko wa udongo. Kwa kizungu anasema carbon sink. Tumeonelea kwamba kule Nairobi, kwa sababu mito zetu ni chafu sana, carbon sink yetu inastahili kukua ni hiyo nyazi ambayo inaitwa bamboo, kwa sababu uwezo wake ni kubwa sana, ambapo inaweza kusafisha maji na inaweza pia kuweza kusafisha hewa tupate hewa safi. Kwa sasa hivyo sisi kama Ghetto Farmers, sisi tuna rely sana kwa hii nyazi ambayo inaitwa bamboo, kwa sababu ina manufaa mengi sana, ambapo hiyo bamboo bado tu sio kuzuia mnyonyoko wa udongo peke yake na kufanya maji safi na hewa safi. Utapata ina manufaa mengi kama vile inaweza kutengeneza ile ambayo tunaweza makaa safi, ile ambayo ni mzuri sana kwa mazingira. Unaweza pata kutengeneza kupata vitu kama kutengeneza viti kutokana na hizo bamboo. Unapata mambo mingi sana mazuri. Utapata hii nyazi ambayo inaweza kwa manufaa kwa vijana, na ningesisitiza sana ichukuliwa kwa maanani kabisa na serikali yetu ya Kenya. Na Ghetto Farmers wamekuwa kielelezo ya kufanya hii shughuli ya kupanda hiyo nyazi yaitwa bamboo. Tungependa pia tupate ile support ya kuhakikisha kwamba tumehamasisha vijana wote Kenya mzima kushughulika na kuhifadhi mazingira. Asante.
Naam, shukrani sana. Bila shaka Wakesho, umesikia tu kutoka kwa mmoja kati ya wale ambao wamefika hapa kupata mafunzo ya jinsi watakavyoimarisha kile kilimo cha mjini ambacho wanasema, na vile vile kupata mafunzo mbalimbali ya kuendeleza shughuli yao ya uhifadhi.